Katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 29 na mstari wa 11. Yeremia 29 na mstari wa 11. Biblia inasema, maana najua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Hii dunia ni vizuri tujue ya kwamba ingawa wanadamu wanaweza kutupangia mabaya, ingawa binadamu wanaweza kutuwazia mabaya, mtumishi wa Mungu Nabii Yeremia anasema ukiishi, ishi na matumaini, jua ya kwamba kuna yule ambaye anakuwazia mema. Jina lake ni Yesu Kristo. Yeye anakuwazia mema, anataka usamehewe dhambi, anataka ubadilishwe na uinuliwe. Ninajua yule ambaye anatuwazia mema, ambaye ana mipango mizuri, ambaye anasema muniite nami nitawasikiliza. Haijalishi chenye unapitia, haijalishi hali ya maisha, kuna yule anatuwazia mema, kuna yule ambaye ana mpango mzuri, kuna yule ambaye anasema uniite nami nitawajibu. Wana wa Israeli, Yeremia akiandika, walikuwa kwa hali ngumu, na hata saa zingine maisha inaweza kuwa na changamoto, lakini kuna yule anatuwazia mema, kuna yule ambaye anapanga mazuri, kuna yule ambaye anatupangia mema, na tukimuita atatujibu, na hata wewe ukimuita atakujibu, na anakuwazia mema. Na hata leo amekuwazia mema. Au kupanga utakutana na watumishi wa Mungu, Mungu alipanga na akakuletea ujumbe. Na mimi najua kutokea leo kuna jambo jipya atakufanyia, na anakuwazia mema na anakupangia mema na atakupa matumaini. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Na hata ukikuja kanisani atazidi kukuwazia na kukupangia mema. Na tuombe.